Nunua Tanzanite na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini ameongea akasema mnamo miaka 1960 sisi pamoja na nchi kama India, Uchina pamoja na nchi zingine tulikuwa almost the same.
Mm.
Ukisoma kitabu kimoja cha mtu mmoja anaitwa Walter Rodney aliandika How Europe Underdeveloped Africa.
Okay. Mm.
Lakini ukisoma ile historia inasema within 15th century tulikuwa almost the same, tuko sawa.
Mhm.
Lakini widen gap ilikuja kuanzia kwenye karne ya 19 hapo.
Mhm.
Sasa tunaye John, tutaongea naye kidogo, lakini kesho pia tutazungumza naye zaidi kuhusiana na swala zima la eneo la viwanda.
Mm.
John ni Mtanzania lakini ambaye anaishi China na anasoma kule, yupo kule kimasomo.
Yeah.
Amekuwa na experience hiyo kwa muda mrefu sana. Sasa nataka tupe experience katika eneo la viwanda.
Ndio.
China wanawezaje? Tunajua wana viwanda vikubwa na viwanda vya kati na viwanda vidogo.
Mhm.
Kuna story alikuwa anashare na sisi huku, lakini tunatamani tujue wao China wanawezaje kutoka na kupiga hatua ambapo sisi tunaona sasa hivi tupo katika serikali ya viwanda.
Mm.
Mheshimiwa Rais ananadi viwanda, kila mmoja tunajua Charles Mwijage alichomoka pale kwa ajili ya viwanda. Lengo la rais ni kuhakikisha anataka aone viwanda.
Oh yes.
Tunapozungumzia viwanda kwa China, nyinyi mnapata picha gani kwa watu kama China kule tunapozungumzia eneo la viwanda?
Naam.
Mambo vipi?
Naam, mambo safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu.
Kule China wewe unasomea nini hasa?
Nasoma uhandisi wa habari, mawasiliano na elektroniki.
Ndio. Okay.
Naam.
Swali hilo tayari umeshatupiwa.
Naam.
Tueleze huko tunapozungumzia viwanda kule wanatafsiri nini hasa?
Kwa lugha rahisi naweza kusema kwa China, unapoongelea viwanda unaongelea sio lazima iwe ni platform kubwa.
Mm. Mhm. Ndio.
Unaelewa?
Mm.
Kiwanda kama kiwanda mtu anaweza kuwa nacho nyumbani.
Mhm.
Licha kwamba tumezoea viwanda lazima kiwe kikubwa, wafanyakazi 100 au 3,000.
Rais aje azindue
Lakini kwa wale kwa kiasi fulani viwanda vyao vingi viko nyumbani. Kwa unakuta mtu ana duka tu mahali fulani kama showroom, kama la show off, lakini ukitaka mzigo ukienda pale, ukitaka mzigo anakutengenezea homemade.
Okay. Ndio. Nyumbani kwake.
Yes.
Kwa hiyo unatoa tu off order yako.
Unatoa order alafu anakutengenezea na unakuta ni sehemu kidogo tu, sio sehemu kubwa sana, ndogo tu.
Okay. Kama kirobo cha sebule.
Alafu unakuta ni mtu labda na mke wake na wafanyakazi wawili watatu basi.
Mhm.
Naam.
Wanafanya.
Naam. Tumshukuru.
Biashara gani ambazo huwa zinafanywa hasa? I mean, viwanda gani ambavyo vimevuma hata kutoka katika mtaa ambao wewe unaishi?
Nyingi ni viatu, unakuta viatu sana na nguo hizi.
Ndio. Mhm.
Kuna vide fulani sio niviwekeje, unakuta ni kama zawadi lakini ziko in form of silver something
Aha. Okay.
hizi za kuvaavaa au za
kama cubes hivi. Yeah, za kuvaa hizi.
Mikufu mikufu ile.
Hata hizi shanga wanazo za kwao, lakini wanatengeneza ni homemade pia.
Na ni kiwanda hicho.
Kiwanda. Kwa hiyo Mchina anapokuambia kwamba nina kiwanda, labda nina kiwanda kwangu, ina maana ndio hicho kisehemu tu, unakuta yeye labda na mke wake na watu wengine wawili basi.
Ndio. Mhm. Wafanya. Na wanafanya
Kama kuna kiwanda ambacho niliwahi kutembelea, yani alivyonipa picha nilijua ni naenda kwenye industry
Mhm.
bonge kiwanda
kubwa.
Kubwa. Ehe.
Ehe, lakini kuja kufika pale, yani ilikuwa ni kiwanda cha kutengeneza hizi na madodoki
Ya kujisafisha.
ya kujisafisha ndio.
Yale ambayo yanakuwa na kama gloves hivi au?
Achana hayo, kuna haya ambayo
yako simple marefu hivi.
yako simple ambao unaweka tu sabuni alafu unajisugulia.
Unajisugulia ndio?
Ambao sasa kufika pale nikakuta yani sio pakubwa sana, ni padogo, lakini kuna kimashine tu cha kufuma zile nyuzi na nini.
Aha. Kasebule tu hivi.
Ikitoka hapo process ya mwisho kule wanachukua wanaunga wenyewe basi inaisha.
Wanaweka kwenye zile wanasema nini packing materials zile.
Packing wanafanya wenyewe. Naam.
Eh bana Ehe.
Sasa Sengo, unajua huyu mtu amenikumbusha kitu kama dodoki kweli.
Ndio.
Unajua sisi tunashindwa kutengeneza, I see.
Tunaagiza kutoka nje.
Inabidi sisi tutengeneze kiwanda chetu cha madodoki hapa.
Unajua nimejiuliza mengi sana wakati wa ufunguzi hapa, wakati Mheshimiwa Shamte akizungumza akasema hebu tujiulize kwa nini Afrika tunaagiza unga wa mahindi au mchele kutoka nchi za bara la Asia au nchi za China wakati tuna ardhi yenye rutuba nzuri, yenye maji ya kutosha na watu wenye nguvu zao, si ndio?
Naam. Naam, naam. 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 Naam.
Kwamba tuna kazi, yani tuna nguvu kazi ya kutosha, si ndio?
Sawa.
Wapi tunaanguka? Na vile vile akazungumzia kuhusu madini, akazungumzia kuhusiana na ulinzi na usalama, lakini hapa kwenye haya maswali, kwa nini tuko hapo?
Naam.
Wewe kwa tathmini yako ya haraka haraka kwamba wewe ni Mtanzania unaishi Kenya, I mean unaishi China kule, kipi ambacho umeona kwamba sisi tunashindwa
Naam.
Tunakwama.
kukifanyia kazi? Wapi tunakwama?
Sijui niiweke vipi, lakini tunapoongelea, umesema nini tunaagiza mahindi, unga wa
Kwamba tunaagiza mahindi, unga wa mahindi, tunaagiza mchele kutoka China.
Mimi naona kama kule ndo kuna uhitaji mkubwa.
Kule ndo kuna uhitaji mkubwa.
Yeah, kuna uhitaji mkubwa. Maanake mfano ukichukulia, achana mahindi, ukichukulia kama muhogo, wana uhitaji sana kule.
Ndio. Kule.
Sana, sio utani, wana uhitaji sana.
Wanachukua kutoka nchi gani? Tanzania au kuna sehemu pengine wanachukua?
Balozi wetu Mbelwa Kairuki ndio alikuwa kwenye huo mpango kwamba soko la miogo huku waanze kulileta kule.
Okay.
Sasa sijui limefikia wapi, maana sikufuatilia, lakini naona kama kule kuna uhitaji mkubwa.
Kwa haraka haraka, kwa wewe ambaye unaishi kule sasa hivi, unapiga kitabu kule, unafikiria kitu gani ambacho utakuja kuinvest kwa nchi yako ya Tanzania? Kwa haraka haraka tu. Either unajua wakati mwingine unaweza ukawa na option moja, mbili, tatu. Moja unaweza ukaificha, si ndio? Hii bana mimi ndio ya kwangu ya kuja kutoka nayo, si ndio? Hiyo usiuze. Tuambie tu idea tu moja tu ambayo wewe unafikiria tu bana, mimi next time mimi nitakuja hapa Tanzania nitafanya hiki.
Naam. Unapoongelea China, unaongelea yote kuhusu teknolojia.
Ndio.
Kwa hiyo teknolojia ni muhimu. Kwa hapo kwenye teknolojia kuna mambo mengi. Mengi mno.
Hapo hapo mimi nikuulize, kwa Mtanzania anayetaka kupata fursa kutoka China, unafikiri kuna vitu gani ambavyo vina bei rahisi sana, yani ukiingia, yani kwa sisi wa Tanzania kwamba nikija China nikaleta huku mzigo, hii hapa tutatengeneza pesa?
Wengi naona wanapokuja kule wanatumia nani nguo hizi labda za watoto na nini. Yeah, nguo. Nahisi naona nguo zinalipa sana. Maana wengi wanakuja kule wanachukua nguo.
Nguo zaidi.
Ya nguo zaidi.
Vifaa vya electronics hivi
vipo pia, lakini kwa asilimia kubwa wanaokuja kwa hao vifaa vya elektroniki ni wachache. Lakini wengi mainly wanaokuja kule ni nguo.
Basi tukushukuru sana, na nafikiri tutazungumza na wewe kesho, kesho kutwa tutakuwa tuna mazungumzo rasmi kuhusiana na namna gani fursa hizi, lakini vijana kazi wanazofanya kule. Tulisikia kuna mambo mengi, tunaambiwa vijana wengi pia wa Kitanzania wakiwa China wanatumia sana madawa, Na vitu kama hivyo.
Yeah, mambo ni Ndio, ni kweli, ni kweli.
Tutayaongea hayo, tutayaangalia kuanzia kesho ili tuone namna gani ya kuweza kusonga mbele.
Wala hamna shida.
Tulikuwa naye John Nyantori ambaye tulikuwa tunapiga naye story hapa kuhusiana na viwanda, na yeye ametugusia gusia bana, inabidi tuanzishe kiwanda chetu Sengo.
Ndio hivyo.
Alafu
Huyu sisi tunamtumia kama unajua katika yote tuliyoyafanya kama marafiki, hakuna kimojawapo ambacho tumekifanya cha pamoja kama marafiki.
Agent,
Ndio.
Tunakumbuka siku moja ulileta kazi darasa hapa kuhusiana na mafanikio.
Je, rafiki yako wewe anakusaidia nini?
Anakusaidia nini? Sasa sisi kama Kazi na Ngoma hakuna chochote ambacho tumeweza kukifanya kama cha umoja wetu.
T-shirt zetu hapa si ndio kule
Sasa
Usimwage mchele kwenye kuku wengi.
Bana, tuende kwenye kazi darasa.
Kazi darasa.
Kazi darasa.
Oh yes, kazi darasa.